Okay, tunasonga mbele na episode ya tatu ya mashine safi wanaita The Moon That Embraces the Sun. Sasa tuliishia hapa, wanaona mwamvuli uko hewani bwana. Enucha anashtuka, hey jamani, hey, mchawi, wachawi. Basi wakiwa wanauangalia, mwamvuli unashuka mpaka chini. Haraka, fanyeni haraka, kautoeni. Lakini Crown Prince anasogea, anaushika ule mwamvuli, maana yeye anaufahamu. Mtukufu. Crown Prince anawaza au hii ni ishara kwamba tutaonana tena. Huku binti naye amekaa chini anawaza, ghafla anasikia krete. Hey, nini tena? Kama kuna mtu ameanguka hivi. Na hii inamtia hofu binti. Anasema au amenitumia wauaji waje waniue. Lakini anapoangalia hivi anaona kuna kitu juu ya ukuta. Kama ujumbe fulani hivi. Kwa hiyo anasogea karibu aangalie ni nini hiki. Na baada ya kusogea karibu anakuta ni jiwe. Jiwe ambalo limeandikwa kwamba hili jiwe lina uwezo wa kutatua matatizo yote. Na baada ya kuliangalia jiwe, anachukua pia ule ujumbe ili aweze kuusoma umeandikwaje. Na anakuta ujumbe umeandikwa, nini kinakusumbua mpaka unakosa usingizi usiku wote huu? Kama kuna shida yoyote, liambie ili jiwe, litakusaidia ili uweze kulala. Na hii ni zawadi yangu kutoka safarini. Sasa binti baada ya kusoma tu akawa ameshajua huyu ni nani. Yaani huyu kijana pamoja na kumfokea kote kule, lakini bado. Haya bana, basi upande wa pili huku tunakutana na vijana wawili hawa pa, miamba miwili ya maana, wanapashapasha mida ya usiku, wanapiga mazoezi ya upanga. Mmoja ni kaka yake na Yeoni, lakini mwingine sijajua ni nani, ila inawezekana ni mfanyakazi wao au ni ndugu yao. Sasa wakiwa wanapasha, kuna binti anaangalia mpambano. Inaonekana kuna mtu anamshabikia hapa. Kuna mtu anataka ashinde. Sasa wakati wanapigana hivi, huyu anamuona binti. Na baada ya kumuona binti, anaamua kumaliza mpambano. Anapiga move moja kali ya mwisho, pambano unaisha. Binti ana mind. Kuna inaonekana huyu alikuwa anataka ashindwe afu kashinda. Na baada ya kuona hivyo, binti anaamua kuamsha, anaamua kukimbia. Basi kaka yake na Yeoni anamwambia huyu kijana kwamba uwezo wako ni mkubwa sana, maana pamoja na kwamba anafanya mazoezi kila siku, bado inaonekana siwezi kukushinda. Lakini Young Master, upo sawa? Nimekwambia usiniite Young Master. Unataka nikwambie mara ngapi ndio utanielewa uache kuniita hivyo? Alafu naona Prince Kim leo tena amechelewa, maana muda tuliokubaliana tayari umeshapita. Sasa mtaalamu akiwa anazungumza, Prince Kim anaingia, anamwambia huyu ash, hey, usimwambie kitu. Huku jamaa anaongea tu, yani angekuwepo hapa anavurugu kweli kweli yani. Yaani kama ningejua mtanimisi kiasi hiki, basi ningefanya mpango niwahi kurudi huko safarini. Mtukufu Kim. Mpendwa wangu Yeom. Haya bana, Prince amefika na mavaibu ya kutosha. Anamwambia hongera sana kwa mtihani, umekuwa wa kwanza nasikia. Sasa kabla ya kuendelea mbele na episode, naomba kwanza tuweke mambo sawa ili tusije kujichanganya mbeleni, maana kuna majina hapa hayajakaa sawa. Kwenye sherehe pale ya graduation kulikuwa na watu wawili. Kulikuwa na Heoyeom kaka yake na Yeoni pamoja na Kim Jae-won ambaye ni rafiki yao. Huyu hapa tunamuona hapa. Na hawa ndio walichukua nafasi ya kwanza kwenye kuandika na kusoma, mwingine kwenye mambo ya kijeshi. Lakini kaka yake na Crown Prince ambaye anaitwa Kim Yang Myung hakuwepo kwenye sherehe, ila nilimchanganya na rafiki yao huyu ambaye ni Kim Jae-won. Wakina Kim wote wawili. Sasa hapo dai sema jina wa Korea so poa. Haya, natumaini tumeelewana. Tunaendelea sasa. Sasa Prince kumuona Kim Jae-won hivi, Kim Jae-won anamlukia hivi, Jae-won anamkwepa. Sasa hii inamfanya ajisikie kaibu fulani hivi, yani eti ananuna. Anageuka anamwambia, wewe ni rafiki yangu pekee ambaye sio mzuri. Jae-won, nakupa hongera nusu. Vipi lakini umeenjoy safari yako? Ndiyo nimeenjoy. Haya, twendeni rafiki zangu leo tukapige pombe. Nimekuja na pombe ya kutosha yani leo, hey, leo ni leo. Kwa hiyo twendeni tukapige kitu, au sio? Haya bana, basi wanaingia ndani, kitafunwa kiko mezani, wanapatapata unywaji. Hawa ni marafiki, mabest friend wako watatu. Na wakiwa wanapata kinywaji, basi kaka yake na Yeoni anasema kwamba nilipoona umechelewa nikajua safari yako imeongezwa hautakuja. Nimechelewa kwa sababu nimepitia kwa mtu special. Kwanza nisamee, kuna mtu nampenda kuliko ninavyokupenda wewe. Ina maana umepata mtu unayempenda. Mbona hujawahi kusema kitu kama hiki? Usiniambie umeenda tena kupanda ukuta. Oya, unaongea nini na wewe? Yaani Prince mzima nikapande ukuta kwa ajili ya mwanamke? Alafu ni ukuta dada yako ambaye unampenda sana. Mimi naanzaje hata kama ni dada yangu, bado yule ni mtoto wa kike. Au tayari umeshasahau mara ya mwisho alivyokufokea baada ya kukukamata umepanda ukuta? Yaani aibu yote ile, lakini leo tena. Haya, nimeshakuelewa basi acha. Jamani, mpaka wewe uniseme kiasi hicho.
Hata siku ile kama ungeniruhusu nionane naye, wala nisingeaibika kama nilivyoaibika. Lakini kila nikianza kumzungumzia dada yako, unaanza kumind mind, unanuna. Oya mwanangu wewe. Oh, ametabasamu, amecheka, umemwona? Leo maajabu ya dunia leo. Leo huyu amecheka leo, umemwona? Ukijaribu tena kupanda ukuta na kuahidi sitakuacha hivi hivi. Haya bana, nishakuelewa. Alafu kuna zawadi nimewaandalia, ni special kwa ajili yenu. Sasa mtaalamu anatoa mawe, toa jiwe la kwanza, anatoa jiwe la pili. Ah, wanashangaa jamaa tuletea mawe. Haya mawe yatawasaidia kazini. Simshasikiaga kuna mawe ya maajabu. Lakini pia inabidi mtembee nayo kila sehemu ili muwe mnanikumbuka, sawa? Lakini haya mawe ni mazito kutembea nayo. Ah, kweli eh? Kama hilo jiwe ni kubwa sana kwako, lipo na dogo lake. Mzee kawaletea mawe washikaji zake yani, unajua ndo zawadi hiyo. Ina maana hivi karibuni nyewe wote wawili mnaenda kumfanyia kazi Crown Prince. Sasa Prince kuongea hivi, rafiki zake kidogo akapoa. Sasa alipoona, jamani mbona mmepoa tena ghafla? Eh? Hebu tu enjoy bana, mkishaanza kufanya kazi serikalini tutakosa muda wa kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo usiku wa leo tu enjoy basi. Eh? Eh? Prince anajaribu kuwapoza rafiki zake, lakini ameshaona kuna utengano unaweza ukatokea pambeleni na wote wameshaona, ndio maana wamepoa. Wakishaanza kazi kuna uwezekano wasionane mara nyingi sana. Basi siku inayofuata ndani ya jumba la kifalme, leo mfalme ameletewa list ya majina ya watahiniwa ambao hawa ni walimu wanaofaa kumfundisha Crown Prince. Sasa mfalme anapoangalia listi anawauliza mbona wako watatu, na anaambiwa kwamba kuna mchujo ulifanyika na katika huo mchujo uliofanyika waliopenya ni hawa watatu. Kwa hiyo mfalme anachagua katika wale bora zaidi. Na wakati huo upande wa pili huku Crown Prince anaandaliwa kwa ajili ya mwalimu kuweza kuja kumfundisha. Sasa baada ya kumaliza kuandaliwa, anakuja Enuchi wake, na Enuchi aliagizwa akatafute umbea huko. Kwa hiyo ameleta umbea kwa Prince. Kaleta umbea wa motomoto. Mtukufu, nimekuletea umbea ulioniagiza kuhusu walimu wako wapya. Sawa, nipe majina ya hao watatu. Kiukweli mtukufu, majina ya hao watatu mimi siyafahamu, sijayapata hayo, lakini nilichopata ni listi ya watahiniwa wote walioshiriki. Mtahiniwa wa kwanza kwenye ualimu wa sheria anaitwa. Sasa Enuchi anashangaa anavyotaja na Crown Prince naye anataja, anayajua majina yote haya. Yaani listi aliyoileta anaifahamu tayari. Anamtajia yote moja baada ya jingine. Mtukufu, kumbe unayajua. Huu umbea gani wa juzi unasema ni umbea wa moto huu? Naona Kuindawaga ametumia nguvu kubwa sana. Hapana, huyu lazima atakuwa ni mpwa wake Yoon Dae-hoon. Kwa hiyo kuna habari nyingine yote? Nimesikia kuna mwalimu anakuja leo kuanza kukufundisha. Japo sijui ni mwalimu nani anayekuja. Hata hivyo wote ni wale wale. Lazima atakuwa ni mzee mwenye connection nyingi ambaye anataka pia kuwa na nguvu. Kwa hiyo ina maana utamfanyia vituko mpaka akimbilie kufanya kazi nje ya mji. Kwa sasa hivi siwezi kumfanyia vituko maana baba atanifokea. Kwa hiyo ina maana kwa sasa na njia moja tu. Nitakataa kufundishika. Mtukufu. Kwa hiyo ngoja tuone ni muda gani huyu mwalimu mpya atakaa. Twende tukamjaribu sasa eh? Haya bana, Prince ameshaamua na amesema anakataa kufundishika. Yaani unafundisha mtu anajifanya haelewi, afundishiki mpaka ukimbie kwamba da, hili box la Infinix ni mbona kila njia inagoma. Na akiwa anaelekea darasani anapishana na Makoti Lady hapa. Sasa Makoti Lady wa hapa wanamfahamu Prince vizuri, sio mgeni kwao. Mwalimu mpya kazi anayo. Mimi nampa mwezi mmoja tu atakuwa ameshakimbia kazi na beti kibanio. Yaani mpaka wana beti bana, na beti kibanio. Huyu amalizi mwezi huyu. Sasa wanapotaka kuondoka wanakutana na sura nyingine tena. Huyu ndo mwalimu anakuja, Yaani wanashika mpaka midomo. Mwalimu anayekuja sio poa. Ni bonge la HB fulani hivi, Nsamboi. Yaani hawa makoti lady hawa hapo tayari washakufa hapo. Ukipita karibu unasikia harufu, washaoza. Wakati huko ndani Crown Prince anamsubiria mwalimu wake afike. Na muda sio muda anasikia mtukufu, mwalimu wako ameshafika. Hata kujibu hataki kujibu, anakausha. Lakini mlango unafunguliwa, anaingia ndani hivyo hivyo. Hata kama amekausha haimaanishi ndo mwalimu aingii. Lazima kipindi kipigwe hapa. Anaingia mpaka ndani. Na baada ya kufika hapa anasema, nimechaguliwa na mfalme niwe mwalimu wako wa fasihi. Jina langu naitwa Heoyeom na leo ni mara yangu ya kwanza kuja kukufundisha mtukufu. Alafu anashuka chini kutoa heshima. Wakati huo Crown Prince anajifanya yuko bize. Basi Yeomu kainama kainuka. Sasa Crown Prince anamwangalia hivi, mtaalamu anapoinua sura hii anashangaa. Hii mtaalamu sura yake inang'aa, anang'arang'ara huyo mpaka Crown Prince anainuka juu.
Sasa huku nyumbani Yeoni anapopewa taarifa anaogopa. Ina maana kaka ndio atakuwa mwalimu wa fasihi wa Crown Prince? Ndio maana yake, mfalme kamchagua, kwa hiyo atakuwa mwalimu wa Crown Prince. Sasa hii taarifa inampa wenge Yeoni, yani wenge la maana mpaka anajitoboa kidole, sio anashona shona vitambaa. We Yeoni, upo sawa? Nipo sawa mama. Ni mawazo tu kidogo. Ah, mawazo ya nini binti mdogo kabisa wewe? Acha kuwaza vitu vingine, weka akili yako kwenye kushona, sawa? Inawezekana Crown Prince akawa anajua mdogo wake na mwalimu wake ni mimi hapa. Kwani akiwa anajua kuna shida gani? Eh? Ah, hamna. Lakini Yeoni nakumbuka alimwambia Crown Prince kabisa kwamba kaka yangu amekuwa wa kwanza kwenye mtihani. Kwa hiyo hii inakuwa ni rahisi kumgundua. Wakati upande wa pili huku Prince ameduaa, yani katoa macho huyo. Mpaka Enuchi inabidi ajiongeze sasa. Mtukufu, toa heshima kwa mwalimu wako. Mwaka huu umefikisha miaka mingapi? Nimeongeza miaka 2 tokea 15. Ina maana una miaka 17? Ndiyo mtukufu. Yaani Crown Prince yaamini mwalimu ni mdogo kama yeye. Mtukufu, toa heshima kwa mwalimu wako. Kwa umri wako lazima utakuwa una connection kubwa sana. Mtaalamu amekataa kabisa kutoa heshima kwa mwalimu wake. Mwalimu mdogo mdogo kama yeye mwenyewe, kamzidi sijui miaka 3 sijui hawa amegoma. Wakati huo upande wa pili huku Queen Mother amemind kweli kweli. Anamwambia mpo wake kwamba hivi wewe unatumia akili gani? Nilikwambia nafasi ni ya muhimu sana ya kumtengeneza mfalme atakavyokuwa, lakini wewe unamwachia mtu mwingine aishike kirahisi rahisi hivyo, tena mtu mwenyewe mtoto. Au siku ile kunielewa? Huyu mtoto najua hawezi kuvivumilia vituko vya Crown Prince. Sio muda mrefu ataondoka yeye mwenyewe bila kufukuzwa. Unamjua huyu mwalimu ni nani? Ni mtoto wa mkuu wa wasomi ambaye mfalme anamwamini sana. Hivi bado tu uelewi nia ya mfalme? Kupitia hawa walimu anataka kuwaondoa ndugu zake upande wa mama kwenye nguvu za kifalme. Bado tu uelewi? Mfalme anatengeneza kundi lake litakaloongoza nchi miaka ijayo. Wakati huo huku mfalme anaenjoy tu. Anasema hii njia lazima itafanya kazi. Amemtengenezea mazingira Crown Prince awe na mwalimu ambaye pia ni rafiki. Ndio maana amemchukua bwana mdogo ambaye wanalingana lingana umri. Yaani lengo lake awe na mtu wa karibu ambaye anamwamini ambaye pia ni mwalimu wake. Umeona bana? Kwa hiyo anasema hii plani ni nzuri, ni nzuri sana. Upande wa pili huku, hey, yani miaka 17 anataka katoto kadogo kanifundishe mimi. Wakati huo anaingia Enuchi na umbea wa moto moto. Anasema mtukufu, nimefuatilia kuhusu mwalimu wako. Alikuwa wa kwanza kwenye mtihani. Hebu nyamaza. Yaani kila siku unaletea umbea wa juzi. Wewe umbea wa leo waga upati. Safari hii huu sio wa juzi, huu ni mpya kabisa. Nimeambiwa kwamba sifa zake zimeanzia tokea akiwa shuleni akiwa mdogo. Wanasema kwamba ni handsome, mwenye akili nyingi, mwenye adabu za kutosha. Yaani hakuna kitu ambacho hana. Kwa namna nilivyosikia ndio mwalimu bora unayemhitaji. Sasa naanza kumsimulia kwamba tokea alipokuwa shuleni alikuwa na wakawaka kweli, akiingia darasani hivi akiuliza nikae hapa, kila mmoja anainuka anasema kaa na mimi, kaa na mimi. Yaani mwalimu wako alikuwa anawaka. Hata wakati wa chakula wengine wanapewa tu wali wa kawaida, yeye wanamjazia. Yaani kila mmoja alikuwa anampenda. Yaani kusema ukweli huyu anakufaa kabisa mtukufu. Na sio hivyo tu, hata wale watu ambao walikuwa wanamchukia, ambao walikuwa wanamuonea wivu, walikuwa wakienda kugombana naye, wakifika labda wakamsukuma hivi na kumtamkia vibaya kwamba anajisikia sijui yeye sio kitu. Alikuwa hana haja hata kupigana nao, alikuwa akiwageukia tu hivyo, akimuona uso wake, wanaomba wawe marafiki. Yani sijui nisemaje mtukufu. Yaani ana sifa kibao na bado sijamaliza. Ni mtaalamu wa fasihi, siasa, historia, filosofi. Hey. Yaani hakuna somo ambalo alipendi na hakuna somo ambalo alijui. Anajua masomo yote. Yaani ni mtaalamu, ni genius, ana akili, ni handsome. Hebu nyamaza, nyamaza, nyamaza. Yaani sitaki hata kukuangalia. Kaangalia ukuta huko. Dai, naye Enuchi amepitiliza bana. Sifa gani hizo? Unamsifia mtu kama vile unataka akuoe bana. Yaani haya bana, ni adhabu kapewa. Anaenda kuangalia ukuta. Wazungu wanapenda sana kuitumia hii adhabu kwa watoto. Hiyo ni adhabu moja kubwa sana. Basi upande wa pili nyumbani kwa mwalimu, kwa kina Yeoni. Amekaa ametulia na soma zake, anasikia kaka, ni mimi Yeoni. Ah, Yeoni, ingia. Haya bana, binti anaingia, maana huu ni utaratibu wao. Huwa anakuja kufundishwa na kaka yake. Naona muda wa kujifunza umefika, eh? Sasa leo tunajifunza kitabu gani? Tusome Sagi au Salshina? Lakini kaka, sura yako mbona ni kama una wasiwasi? Naonekana hivyo au Kuna kitu kimetokea kwenye jumba la kifalme. Au inawezekana Crown Prince ndio anayekusumbua mpaka unakuwa hivi? Hapana, hata sio hivyo. Naona ni kama vile nimepewa assignment ngumu sana na Crown Prince. Assignment gani? Naomba uniambie, nitakusaidia. Utaweza kunisaidia? Sasa mtaalamu anasema kwamba naona Crown Prince amenielewa vibaya na wala sijui nifanyeje ili kuufungua moyo wake. Vibaya? Anasema sio kunielewa vibaya tu, lakini shida nyingine ni umri wangu. Ananiona mimi ni mdogo kama yeye. Makosa sio yako. Na nahisi makosa ni ya kwangu. Sikia Yoni, hauna haja ya kuwa na wasiwasi. Hapa duniani hakuna tatizo ambalo halina njia ya kutatua. Kaka, ndio. Kaka, unahitaji njia ya kukubalika na Crown Prince? Ndio nahitaji, una njia? Haya bana, siku inayofuata kwenye jumba la kifalme tupo darasani. Crown Prince bado ameweka ngumu yani. Ameweka sura ya mbuzi. Yani wamekaa tu hawaongei. Na kama alivyosema tokea mwanzo kwamba atakataa kufundishika. Yaani mwalimu akija humu atakimbia mwenyewe, afundishiki. Yaani yuko busy na vitabu, anafunua funua tu, sijui kama hata anasoma. Sasa baada ya muda kupita, Yeomu akaona amalize darasa. Anasema darasa la leo litaishia hapa. Maana Prince amekataa kufundishika, sasa atafanyeje? Kwa hiyo anainuka aondoke. Wewe ni mtu mbaya sana. Yeomu anashangaa, mimi mbaya tena kivipi? Haujanifundisha kitu, alafu unajifanya wewe ni mwalimu. Ndiyo maana wewe ni mtu mbaya. Lakini mtukufu, naona bado haupo tayari kujifunza. Mimi naona wewe ndio haupo tayari kufundisha. Basi kwa darasa la leo naomba nikupe fumbo. Unataka unipe fumbo? Ndiyo mtukufu, kama ukiweza kulifumbua nitafanya kama unavyotaka, nitaondoka na kuacha hii kazi. Lakini kama ikitokea mtukufu umeshindwa kupata jibu la hilo fumbo, kama nikishindwa, itakubidi uanze kuniheshimu kama mwalimu wako na ujiandae kuanza kujifunza. Unataka dili? Sawa. Niambie, kwa sababu umekubali, fumbo ni hili. Kinaweza kuifanya dunia nzima iwe na giza kwa wakati mmoja, na pia kinaweza kuifanya dunia nzima iwe na mwanga kwa wakati mmoja. Ni kitu gani hiki? Mbona fumbo rahisi? Hilo fumbo sio rahisi, wewe ndio unaona ni gumu. Natumaini nitapata jibu tutakapokutana katika darasa letu lijalo, na pia ujiandae kufungisha vilago vyako katika darasa lijalo. Haya bana, sasa huku nje tunakutana na Princess. Huyu ni mdogo wake na Crown Prince. Sasa anashangaa Maenuchi wamebeba vitabu vya kutosha, ni marundo ya vitabu. Anauliza mbona vitabu vinatolewa library vinapelekwa kwa kaka, kuna nini? Princess, mama yako anakusubiria, twende tuwai. Lakini Princess akaona wapi, huu mbea hawezi kunipita huu. Anatoka mbio. Princess anasikia basi, anataka kwenda kujua mbona blaza leo anataka kusoma, kuna nini tena? Maana hii sio kawaida. Na kweli huku ndani Prince amekaa na vitabu, anapiga kitabu, anataka kufumbua fumbo. Ni kitu gani hiki? Anataka kujua. Huyu jamaa simletee utani huyu. Kaka, hebu niambie, baba amekufokea sana nini? Mbona ghafla sana umeanza kusoma? Kuna nini tena? Princess anashangaa, anacheki vitabu viko vingi, ina maana utavisoma vyote hivi uvimalize? Miniwa, leo sina muda wa kucheza na wewe, naomba uondoke uniache. Lakini imekuwaje leo unasoma blaza? Sasa anageuka hivi, anakuta Enuchi anaangalia ukuta. Ile adhabu aliyopewa bado anaendelea nayo. Akiamka asubuhi anakuja kuangalia ukuta. Na wewe vipi? Mbona unaangalia ukuta? Naangalia ukuta kwa sababu Crown Prince amenipa oda niangalie ukuta, na kama unavyoona yuko busy kufumbua fumbo, hata hawezi kunionea huruma. Fumbo? Anataka kufumbua fumbo gani? Nimeshakwambia ondoka. Hebu niambie bana, anataka kufumbua fumbo gani? Sasa Enuchi anajaribu kukataa, lakini binti anatia huruma, akaona ngoja nimwambie tu. Kinaweza kuifanya dunia nzima iwe na mwanga kwa wakati mmoja, na kinaweza kuifanya dunia nzima iwe na giza kwa wakati mmoja. Je, kitu hicho ni kitu gani? Sasa Princess akafikiria, hicho kitu ni kope za machoni. Hebu angalia. Nikifumba macho kama hivi, dunia nzima inakuwa na giza. Nikifumba macho kama hivi, dunia nzima inakuwa na mwanga. Yaani akili kweli una. Unafikiri ni rahisi kama hivyo? Hii ndio sababu sitaki hata kuongea na wewe. Kwanza unanichanganya tu hapa. Hebu ondoka. Haya bana, Princess akaona blaza mwenyewe haelewi, mbishi huyu. Poa tu, ngoja niondoke zangu na jibu langu. Wewe si unajifanya msomi. Endelea kusoma vitabu.
Basi kesho yake inafika, anatoa jibu sasa kwamba jibu lake ni uongozi wa kifalme. Sasa wakati anatoa majibu, huku nje Enuchi anasikilizia, na wakati huo huo mfalme anaingia ile eneo. Sasa mfalme anapofika anasogea mlangoni kabisa, anasikilizia huko ndani jibu ambalo Crown Prince analitoa kwa mwalimu. Na sio mfalme peke yake, na viongozi wengine pia wanasikiliza, wakiwemo mawaziri na wasomi. Sasa jibu la Crown Prince ni kwamba uongozi wa kifalme ukiwa mzuri, basi maisha ya wananchi yanakuwa na mwanga, lakini uongozi wa kifalme ukiwa mbaya, basi maisha ya wananchi yanakuwa na giza. Kwa hiyo jibu sahihi ni uongozi wa kifalme. Nisamee mtukufu, lakini jibu lako sio sahihi. Nini? Umesemaje? Jibu langu sio sahihi? Sio sahihi. Kwa hiyo jibu sahihi ni lipi sasa? Jibu. Sasa kila mmoja anasikilizia jibu ni nini yani. Wote wanasikilizia mpaka mfalme anasubiri kusikia. Ni kope za machoni. Watu wanashtuka, hii jibu ni kope. Yaani kope ndio jibu jibu la hili fumbo. Hivi wewe unanikejeli mimi, si ndio? Ina maana mtukufu usipolipenda jibu linageuka kuwa kejeli. Nini? Unasemaje? Kama usipolipata jibu kwenye kitabu, ina maana jibu hilo linakuwa halifai. Kwa hiyo ina maana hilo jibu la kitoto ndio jibu la ukweli. Katika mtazamo wa mtoto, kila kinachoishi kwake ni maswali na kila kinachoishi pia kwake ni majibu. Kuna jambo la msingi la kuzingatia kama kweli unataka kujifunza na kuujua ukweli wote, na jambo hilo ni kuto kujiona wewe ni mjuaji unayejua kila kitu. Maana ukiwa mjuaji mtukufu, ujuaji utaziba macho yako na akili yako itajaa giza mtukufu. Nataka utambue hilo. Sasa haya maneno ni makali sana kumwambia kiongozi kama Crown Prince. Baba yake huko anaomba msamaha. Naomba umsamehe mtukufu. Shh. Mfalme hataki kelele bana, nataka asikilize udamvu udamvu huko ndani. Sasa anamwambia kwamba jibu lako la uongozi wa kifalme liko sawa, lakini kama macho yako hayaoni, utawezaje kuongoza hiyo nchi? Kama macho yako hayaoni, utawezaje kuwaona wananchi wako na kuwahudumia? Kwa hiyo lazima kwanza wewe macho yako yawe wazi, ndio utaweza kuleta mwanga kwa wengine. Sasa hapa inakuwaje? Kamchana makavu Crown Prince. Prince anamwangalia kwa macho makavu kweli kweli. Mwisho anainuka. Uko nje hapo? Ndio mtukufu. Inabidi Enuchi awai ndani, akamsikilize bosi wake anasemaje, maana ameita kwa hasira kweli kweli. Na baada ya kuingia mpaka ndani, anasogea anasema, ndio mtukufu. Nipe amri, niko tayari. Tumfanye nini huyu? Waambie jikoni watuandalie vitafunwa vya kutosha. Vitafunwa? Yaani Enuchi haamini macho yake, alijua tayari kimeshaumana, lakini kumbe Crown Prince ameona jamaa yuko sawa, yuko sahihi. Anasema anahitaji kuweka mambo sawa na mwalimu wake. Enuchi bado haamini yani. Leo Crown Prince amemkubali mwalimu yani. Leo mbona leo maajabu. Na anaomba samahani kabisa kwamba naomba unisamee kwa yote ambayo nimeyafanya kwa tabia yangu mbaya, lakini kuanzia leo wewe ni mwalimu wangu na naomba upokee heshima ninayokupatia. Muona bana, ina maana mambo yanaenda safi haya. Yaani Yaumu naye haamini, bidi kwanza asimame naye atoe heshima, maana huwezi kupewa heshima na Crown Prince alafu usitoe heshima, lazima kidogo bow down, uiname. Lakini hii kesi imeshaisha, mambo yameshaenda safi, amani imepatikana hapa, ni amani amani. Huku nje mfalme anasema naona hatimaye Crown Prince amepata mwalimu ambaye wanaelewana sasa. Kwa hiyo hana haja hata kuingia ndani, inabidi tu kuondoka zake. Lakini hii ni habari njema kwetu, ila kuna watu hapa ni habari mbaya, au sio bana? Kuna watu hii ni shida tayari, doa hili. Sasa upande wa pili kwa princess, yani anacheka kweli kweli, amekosa jibu. Yani anamcheka kaka yake maana jibu alimpa na ndo lile lile ambalo imekuja kuonekana ndo jibu sahihi. Ina maana yeye amepata, kaka amekosa. Sasa Court Lady anamwambia kwamba cheka kidogo basi na wewe. Wewe ni princess bana, unachekaje hivyo, mdomo unaachia wote? Anasema wewe mwalimu nimempenda bule. Kwanza anainuka, nataka aende kumuona. Nahitaji kwenda kuiona sura yake. Yaani lazima nimpe hata zawadi. Princess, hauwezi kwenda kuonana na mwalimu wa kaka yako. Nikifika pale nitamwambia mimi jibu nilikuwa nalijua, lakini kaka yangu akanifukuza, ajifanya ni mjuaji, anajua kila kitu. Huyo mbio princess. Princess mbio, yani huyu binti yuko juu juu kweli kweli, yani princess kituko. Yani mbio zote hizi anawahi kwenda kumuona mwalimu. Anataka ampe hongera kwamba wewe umemweza Crown Prince. Walimu waga wanakimbia hapa, wewe umeweza kumkamata kabisa kwenye swali mpaka amekubali kushindwa. Sasa anapofika anakuta mwalimu mwenyewe ndio huyo hapo anawakawaka yani.
Amefanya watu wote wanang'aa hapo, eh? Kimulimuli. Anapofika hapa anamgeukia princess, lakini princess anakimbia kujificha. Anaficha sura yake, sijui kwa nini. Yaani ameshaanza kuwa na aibu mapema yote hii, eh? Lakini huu penzi utazamaji na huu utabasamuji, hawa kina mama wakawa wameshaelewa nini kinaendelea. Mimi sijui, nadhani kina mama mmeshaelewa. Haya bana, basi wamekuja upande wa pili huku, wanapatapata kinywaji nini, bites bites za kutosha, biskuti biskuti, pipi pipi nini, vitu kama hivyo, snacks. Natamani kujua kitu kimoja, niulize tu, kama ningepatia jibu la fumbo lako, ina maana kweli ungeondoka? Kwa nini unahisi nisingeondoka? Yaani wewe upo serious kuliko hata namna ambavyo unaonekana. Kiukweli mdogo wangu wa kike ndiye aliyenipa ujasiri. Sasa anamsimulia namna ambavyo binti alikuwa anampa ushauri. Akawa anamwambia ukitaka Clown Prince akukubali kirahisi, unaweza ukawa unamuongezea maksi za bure, lakini maksi za bure hazina maana kama hakuna maelewano kati yenu, hakuna ukaribu. Kwa hiyo binti akamwambia kwamba badala ya kumfurahisha Clown Prince ni bora umwambiage ukweli, jaribu kuwa muwazi kwake. Kama ataukubali ukweli basi itakuwa ni vizuri, lakini kama ataukataa ukweli basi itakuwa ni hasara yake, maana ni bora mtengeneze uhusiano katika uaminifu na ukweli kuliko katika maksi za uongo. Ama kweli mdogo wako ana akili sana. Lakini kwani mdogo wako ana miaka mingapi? Ana miaka 13. 13? Ina maana pamoja na udogo bado unamwombaga pia ushauri? Mtukufu, kahawa inapoa basi unaongea huku unapatapata. Eh? Ah, kweli. Karibu mwalimu, upate kahawa. Haya bana, mwalimu amekaribishwa, kwa anachukua zile snack, anachukua kitu kamoja hapa, lakini Clown Prince anamzuia. Ina maana mtu alinifokea leo sio wewe mwalimu, ni mdogo wako wa kike. Kwa namna fulani upo sahihi. Kwa hiyo mtu anastahili kula hizi bites ni mdogo wako wa kike. Nini? Enuchisun, ndiyo mtukufu. Chukua kifungashio, funga vyote hivi, umpatie mwalimu wangu hapa, ampelekee mwalimu wangu ambaye hayupo hapa. Haya bana, mambo ya Clown Prince hayo. Yeye ameshaona mwalimu wake ni aliyempa ushauri mwalimu wake. Kwa hiyo yule ndo mwalimu wake, huyu ni mwalimu wake lakini sio mwalimu wake. Sasa wakiwa njiani anamuita Enuchisun, ndiyo mtukufu. Yaani binti ya miaka 13 ameongea maneno ya busara kiasi kile, unaweza kweli ukaamini? Kama ni mdogo wake na mwalimu wako, mimi naamini kabisa. Maana kama mwalimu wako ameweza kuwa wa kwanza kwenye mtihani na ana miaka 17, umesemaje? Amekuwa wa kwanza kwenye mtihani? Lini hiyo? Amekuwa wa kwanza lini? Mwaka huu mtukufu. Sasa hapa ndo anapata picha kamili, anakumbuka maneno ya binti kwamba kaka yangu amekuwa wa kwanza kwenye mtihani, ndio nimekuja kumuona kwenye hii sherehe. Umeona bana? Kwa nini hukuniambia mapema na wewe? Nilijaribu kukwambia, lakini kabla sijamaliza kuongea ukaniambia ninyamaze. Umbea wangu umeshapoa, umechacha ni wajuzi. Kwa ukaniambia ninyamaze, nikaangalia ukuta. Lakini Prince amefurahi, ameshafahamu huyu binti ni nani. Umeona bana? Hey. Haya bana, hii ilikuwa ni episode ya 3 ya Mashine Safi, wanaita The Moon That Embraces the Sun. Basi katika hii hapa sina la ziada zaidi, niseme tu tukutane tena katika episode ya 4. See you on the next one.